Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana baada ya Kajala Masanja kuonesha kwamba sasa hivi yupo katika mahusiano mapya na mwanaume wake na wanapendana sana. Na siku zote tokea ameachana na Harmonize amekuwa kimya, hajaonesha kabisa kwamba ni nani ambaye anadate naye. Lakini kwa sasa hivi ameanza kwanza kutuonesha zawadi ambazo ameletewa na huyo mwanaume wake, then nahisi atamuonesha ni nani ambaye anadate naye, au sio? Kwa sasa hizi zawadi ambazo ameweza Kajala Masanja bwana kuziposti na kuonesha umma kwamba bwana ameletewa na mwanaume wake, kidogo zimezua gumzo. Watu wanadai kwamba ni cheap, ni zawadi ambazo si za gharama kama ambavyo alikuwa akiletewa na Harmonize. Harmonize alikuwa anamletea mavitu ya gharama kubwa, alikuwa anamletewa, anamnunulia magari, ma Range Rover, mashamba, manyumba, manini, unajua zile. Alikuwa anamnunulia, alikuwa pia anampa pesa kama mshahara, yani 10% ya kila kitu ambacho anakiingiza Harmonize, basi alikuwa anapata Kajala Masanja 10%. Kwa kama anapiga show ya milioni 20, milioni 2 za Kajala Masanja. Kama anafanya endorsement labda milioni 50, milioni 5 za Kajala Masanja. Kwa hiyo 10% ya kila ambacho Harmonize alikuwa anakiingiza basi ni Kajala Masanja anapata. Lakini sasa hivi watu wanasema ameshuka daraja kwa sababu kwenye hizo zawadi zake inavyoonekana ni kwamba ameletewa machocolate, maperfume, kitu ambacho watu wanasema kwamba ni kwa Harmonize alikuwa hawezi kupewa vitu kama hivyo, chocolate sijui. Yeye alikuwa anapewa ma Range Rover, ma Hennessy, manini, mavitu kama hayo. Huyu akaja akasema kwamba zawadi mbona hazionekani? Zawadi mbona hazionekani? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ukute wamerudiana na Harmonize. Huyu akaja akasema Harmonize hafanyagi tena huo upumbavu. Harmonize hafanyagi tena huo upumbavu. Huyu anavyoonekana ni shabiki wa Harmonize, anajiita Zito. Lakini kwenye akaunti yake Instagram picha za Harmonize tu ndo ziko hapa. Anajiita Zito. Okay, sawa. Anasema kwamba Harmonize hawezi kufanya huo upumbavu. Harmonize akitoka kwa alivyotoka kwa Kajala Masanja ndo hivyo, bye bye. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu atakuwa hana sehemu za siri. Wanampindua pindua kama chapati wanaume wa Dar es Salaam wenye pesa. Mwingine pia akaja akasema kutoka kwenye Kajala 1 na Kajala 2 hadi kwenye chocolate, akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana ameshuka daraja kutoka kwenye Kajala 1, Kajala 2 mpaka kwenye chocolate. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tayari ameshapata, mimi bado nahangaika hapa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema tayari Kajala Masanja akashapata, kumbe mwanaume mwingine, alafu huyu bado anahangaika. Unaona bwana, maisha yanatofautiana. Maisha yanatofautiana sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa bado unahangaika, lakini mwenzako ndo hivyo akawa na bahati, kama ambavyo Waga anasema Kajala Masanja mwenyewe kwamba bwana no. Kama ambavyo Waga anasema mwanadada Esma pamoja na Dida kwamba bwana wao wana bahati za kuolewa. Unaona bwana, wao wana bahati kweli kweli za kuolewa. Kwa hiyo sio wa kushindana nao wale. Au mwingine pia akaja akasema kwamba siku hizi ni mwendo wa mdudu tu. Akaja akasema kwamba ila wana nyota mama na mwana nyie do ni hatari. Kwamba bwana kama ni nyota wanazo za kubandika bandua. Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize huyu atakuwa wenda. Huyu mwingine pia akaja akasema kumbe hata vizee vina vibaby. Kwamba bwana hata wale wenye umri wa age go kumbe na wenyewe unakuta wana mabibi zao. Kwa sababu kwamba kwani huo uzee alionao kumbe bado hajaacha kupenda watoto wadogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu bibi naye kama mwehu vile anabadilisha wanaume kweli kweli, lakini sio kubadilisha. Unajua mtu huwezi ukakaa single na ukizingatia bado damu inachemka, ukizingatia bado mwili una zile hisia. Kwa hiyo manake Huwezi ukakaa single bwana. Mwingine pia akaja akasema huyu bibi naye jamani kama mwehu vile. Na mwingine pia akaja akasema kwamba asamaleku, asamaleku. Yakaja akasema kwamba hela za Mario hizo. Yakaja akasema mwenza wa ndoa unaweza ukampata popote, iwe kanisani, barabarani ama mtandaoni. Kikubwa muombe Mungu akukutanisha na mtu sahihi. Okay, anajiita mchumba underscore ndoa. Yakaja akasema kwamba kiukweli huyu mama mimi namuona kama tahila. Hajui kabisa kukaa kwa kutulia. Sidhani, kwa sababu unajua furaha ya mtu bwana huwezi ukaingilia. Furaha ya mtu ni furaha ya mtu tu, huwezi ukaingilia. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kweli Kajala Masanja ameshuka thamani. Kutoka kwenye Range Rover mpaka kwenye chocolate, hapana kwa kweli. Yakaja akasema kwamba tena za mia mbili mia mbili. Du. Yakaja akasema na ukubwa wote huo anafurahia kupewa zawadi ya chocolate. Da, haya mambo jamani, amwachie mwanae. Yakaja akasema kwamba tena mwanaume mwenyewe. Okay, kwamba huyu hapa anasema kwa ukubwa alionao Kajala Masanja sio wa kufurahia kununuliwa chocolate. Lakini unajua mapenzi sometimes wanasemaga ni utoto toto. Unachanganya utoto na nini, sio siku zote unakuaga serious tu unanunua marenji manini. No, sometimes umpe pipi. Kuna watu ambao wanasema kwamba wanathamini zawadi ya pipi kuliko yule mtu ambaye anapewa renji. Unakuta ile renji inakuja kuanza kumtesa. Unajua zile koya. Unaweza kukuta hapo yeye amepewa chocolate lakini ina thamani kubwa kuliko zile Range Rover za Harmonize. You never know, mapenzi bwana ni upofu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa wewe bado hujasubscribe.